Sasa unaona ni ndio maana nasemaje, Mangungu aliyoyafanya Simba ni makubwa.
Mm.
Mpaka mimi nachukua ubingwa, Simba kanikamata mkia na nacheza nani ile kwa pressure. Sasa Mangungu ana tatizo gani?
Mm.
Waache uchizi watu wa Simba, wakae kikao, waangalie watafanyaje.
Mm.
Timu ya Simba ni nzuri, tena kikosi kikubwa, tena iko vizuri, lakini shida mpaka wamfunge Yanga ndio wanaone Simba ni nzuri.
Eh.
Mbona vitimu vya mkoani vyote imefunga Simba? Mbona imeenda mpaka fainali shirikishi? Ina ubovu gani? Lakini ikifika kwenye moto, huo moto huwezi kufunga.
Mm.
Hiyo ni Barcelona bana, hii ni Real Madrid.
Mm.
Wewe mtu kama nani Mzize, unafikiri Mzize mtu yule? Yeye ni cyborg.
Cyborg kivipi?
Sasa unafikiri wachezaji wa Yanga ni wachezaji?
Eh.
Engineer JCM watakuwa wameenda kule China, wameenda kutengeneza maroboti yanajifanya binadamu.
Eh. Ndio.
Wachezaji wa dunia wakikimbia wanachoka, wanahema.
Mm.
Lakini hii michezaji ya Yanga hemi.
Mm.
Unaona nini pale? Huu ni utamu, sio utamu wa sukari. Hii ni asali Yanga.
Kwa Mangungu abaki.
Mangungu anaenda wapi pale abaki Simba?
Muona.
Yaani katika watu naowapenda ni Mangungu. Nampenda Mangungu kuliko engineer.
Sio nampendaje?
Engineer mimi hajanifanyia kitu.
Eh. Mm.
Mimi Mangungu asababisha mimi nina maisha mazuri.
Kivipi Mangungu?
Mangungu mimi nampenda kuliko hata 200.
Sio nampendaje Mangungu?
Mangungu kaisababisha Simba iwe mbovu. Mimi kwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Anavyozidi kuikandamiza sajili na kula hela, mimi nasababisha niwe nipate maisha. Mangungu nampenda.
Eh.
Mimi sina kazi mjini, nategemea Simba ifungwe ndio niingize hela.
Ndio.
Kwa hiyo Simba inavyozidi kufanya vibaya, mimi naingiza maisha. Mangungu mimi nakukubali na uzidi kukaa hapo na Mungu naomba umnyima akili, uzidi kumnyima akili, umtie njaa ili akipewa hela na Mo azidi kuifilisi Simba. Mimi nizidi kuwa na maisha, nimalizie kigorofa changu.
Ndio. Sasa kwa maana yake unafurahi Simba wenyewe sasa hawamtaki.
Sasa mimi naomba sasa kila mtu mimi nijiombee njaa. Yuko sawa, yuko vizuri.
Mm.
Nampenda mimi Mangungu wangu bana.
Abaki ili muendelee kuwa mabingwa.
Mimi mabingwa huko nizidi kupata hela.
Kuona pataje hela sasa Mangungu akibaki?
Simba inavyofungwa, ninavyoikandia nikikutana na watu wa Yanga mabilionia wananipa hela.
Eh. Mm.
Kuna mtu mmoja pande la mama liko Manzese lina saruni inaitwa Dada Joy, lina hela.
Eh.
Linaipenda Yanga li Dada Joy.
Eh.
Yanga ikifungwa, Simba ikifungwa nikaikandia akikutana naye ananipa milioni. Sasa unataka nini hapa?
Kwa bora abaki sasa.
Mangungu abaki.
Kwa hiyo furaha yako wana Simba waumie lakini Mangungu abaki.
Ni kweli unajua Simba inavyofungwa ndio furaha yetu. Sisi furaha yetu wana Yanga sio kwichi kwichi, sio mshahara.
Mm. Mm.
Sasa hivi shida sisi wana Yanga starehe ya kwanza ni kuona Simba anafungwa. Simba anavyofungwa wana Yanga starehe ni kubwa mno kuliko hata kwichi kwichi, kuliko sio mshahara.
Mm.
Pasi zile za Yanga unavyoona zionaje ndugu mwandishi wa habari?
Mm.
Mzize na zile Mzize anaitupa hapo inachotwa kine kini tik taka pale afu Digidiara na idaka afu alafu huu utamu ambao uko Yanga sio utamu wa kawaida.
Pasi gani hizi? Eh. Sasa mnanunua mechi.
Tunanunua wapi? Nani kakwambia tunanunua? Sasa tumecheza kama lia ucho kutoka nje. Ile jitu unaona ni mguu. Sasa ucho wa nini kama ananunua timu? Ache masiara Yanga.
Mnanunua mechi, mnadhamini timu nane kaka.
Hayo ni maneno ya kukosa kumtongoza mwanamke unamuonga ila kukubali.
Eh.
Hayo ni maneno ya wakosoaji. Yanga imejipanga.
Ndio.
Hey, imejipanga Yanga, niko vizuri mimi.
Ipo vizuri vipi?
Nalinga natamba na nenepa.
Na mnataka mdhamini tena ligi. Jesema atakadhamini ligi.
Azamini yuko sahihi. Baba ana baya, ana baya gani?
Wana Simba hawataki sasa.
Watake wasitake, tunachokitaka kwenye klabu ya Yanga ni maendeleo. So naona mpaka mzee mpira ananenepa.
Mm.
Yanga tunahitaji nini? Maendeleo. Sasa nataka niwaambieni taarifa washabiki wa Simba. Wajipange, watafunga kila timu Tanzania.
Mm.
Sio kwa Yanga. Huyu Mangungu ana matatizo, mwenye matatizo ni injinia. Wasimlaumu Mangungu, wamlaumu injinia. Kama wanaoga wenda wakamloga injinia afe.
Injinia kafanyaje?
Injinia ndio anasababisha Yanga iwe mzuri, mbomoe Simba. Narudieni tena, Simba ingekuwa mbovu, ingekuwa nafasi ya 5.
Mm.
Sasa ina ubovu gani mpaka mfunge Yanga?
Mm.
Simba ndio inaonekana nzuri.
Ndio.
Ndio maana narudieni tena, Mangungu ana matatizo, mwenye matatizo ni nani? Ni injinia. Injinia ndio anasajili vyuma. Sasa wewe vyuma vya Yanga wewe utasajili uje umpite. Ndio maana nasemaje? Mimi nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Hiyo iamrishe injinia, imkamate akikatie mtie ndani, imlazimishe nimpige hata makofi injinia.
Mm.
Injinia akiambia kikosi cha Yanga kicheze mpira chini ya kiwango, Simba naye afunge ili washabiki wa Simba akili zao zikae sawa. Kwa kuwa tukiwafunga mara 5 mzunguko wa kwanza, washabiki wa Simba watakufa, watamfuata marehemu Kanumba. Sasa hivi Simba madaktari wa kuwatibu sio Mangungu.
Acha ba. Mm.
Simba mpaka akili zikae sawa, mpaka Simba mfunge Yanga.
Wanasema Mangungu kwanza atoke afu ndo watajua sasa.
Hilo sio tatizo, tatizo nalijua mimi.
Tatizo gani?
Tatizo Yanga ifungwe na Yanga iweze kufungwa. Narudieni tena, naiomba serikali ya Mama Samia inayotuletea amani, emkamate injinia, mlazimishe, mpiga hata makofi akikataa, akiambie kikosi cha Yanga kicheze mpira chini ya kiwango, tujifu, yani kifungwe, ili washabiki wa Simba fanyeje, akili zao zikae sawa, kwa kuwa mara tano mfululizo wameharibika kisaikolojia.
Sasa hiyo kujifunga kuachia Simba hiyo haiwezekani.
Ndio maana nasemaje, trip hii Simba tukiifunga mara sita, washabiki wa Simba wako wangapi Tanzania? Watakufa zaidi ya laki, na tunakaribia kupiga kura. Serikali yetu tukufu, naomba mumuombe, muende mkamuombe injinia, akikataa mumuweke hata rock up, ili mzunguko wa kwanza tucheze chini ya kiwango linanili. Mzize akitaka kupiga kwenye goli apige pembeni, ili Simba afungwe, Digidiala asidake vizuri, ili hao akili zao zikae sawa. Daktari wa kuwatibu akili Simba ni Yanga kufungwa, na Yanga itafungwaje? Kuna Baka na Jobu ukuta wa mama
Maana yake msimu ujao sasa sikupokezana
nani? Haya ni maneno ya kale.
mara nne kwa mara nne.
Nani kakwambia mwanamke anaweza kazaa mapacha mfululizo? Kazaa leo, kazaa leo mapacha ni mara moja.
Simba sikachukua mara nne mfululizo
Kipindi kile enzi zile, sio enzi za sio enzi zile.
na sasa hivi ikachukua Yanga mara nne.
Nyo. Ngoja uangalie moto. Huu moto unaokuja. Sio mafuta ya taa, gesi. Wewe unafikiri tumeiba mchezaji, unajua tumemtoa wapi?
Mchezaji yupi?
Tulia dogo, kuna mchezaji mmoja mrefu Mtanzania na yeye hata apake pale. Sasa hivi wako na Shabalala. Eti wanaita anataka kufukuza watu wote wa zamani. Shabalala na tatizo gani anataka Hata na Shambi kwanza, narudia tena, Shabalala na tatizo gani?
Nani Chasambi? Ana shida.
Eti kisa mtu wa zamani, wa zamani hatuwataki.
Si umri?
Umri na umri gani mtoto mdogo? Anakimbia, ni beki gani? Yule beki utalinganisha na nani? Na beki yangu. Shabalala ni beki na kaletea matukio. Sasa wamechanganikia kisaikolojia. Mimi nataka niwaambieni washabiki wa Yanga, ukitaka kupanda daradara, hiyo daradara ina vipicha vya wachezaji wa Simba, usiipande. Huyo ni mchezaji, ni mshabiki wa Simba. Ukipanda daradara atakudondosha. Washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia, inabidi utafutweni madaktari wa kuwatibu akili. Sasa hivi mtaani wanaenda wanaongea peke yao, hey, Simba mbovu hatuelewi, wanaokota mpaka makopo ili watibiwe, inabidi Yanga ifungwe. Itafungwaje? Ukienda kununua chakula kwa mama ntilie umevaa jezi ya Yanga, afu huyo mama ntilie mshabiki wa Simba anakutilia sumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wa Yanga tujazali na washabiki wa Yanga wote na wachezaji, inabidi tununue magari ambayo yaingie risasi. Na nilikuwa tunaomba serikali ituruhusu kila mshabiki wa Yanga itupe pisto kwa ajili ya kujilinda. Hao watu watakuja kutupiga mawe tu walipue pu pu pu.
Ndio.
Hey.
Kwa hiyo Zimbo anakuja kuchukua pensheni sasa.
Hey, wewe unaiona Yanga imekuwa tamu.
Si pale wazee pale wamejaa.
Wapi?
Si pale Jangwani.
Kuna wazee gani?
Kuna wazee pale wanakuja kuchukua pensheni. Kama Chama afa anaondoka.
Aya, nani bingwa? Mzee ndo bingwa au kijana ndo bingwa?
Nani mzee?
Hey.
Wazee si ndio mnanunua mechi? Wazee wananunua mechi wana hela.
Hebu tuombe radhi, tuombe radhi. Wewe mtu kama engineer alikuwa na mtu kama nani Chama alikuwa anazurura tu. Alikuwa anazurura kule Simba, tumemleta huku. Wewe unaona anazurura?
Anataka ende Azam.
Acha aende. Acha aende. Lakini Yanga iweze karibika. Yanga ni kubwa kuliko Chama. Yanga ni kubwa kuliko engineer. Yanga ni kubwa kuliko Tanzania. Yanga imeanza kuwepo kabla Tanzania haijawepo. Yanga imeanza kusajiliwa kabla muungano wa Tanzania hujawepo. Sasa utaifungaje? Yanga inapendwa na Mungu. Yaani Simba inapendwa na shetani, Yanga inapendwa na Mungu.
Shetani tena.
Ah, tulia. Sio shetani mimi, shetani mwenyewe. Kwa hiyo nataka niwataarifu wana Yanga, utamu utazidi kuwepo na kila mwana Yanga mwenye matatizo utazidi kufurahi. Unajua Watanzania sasa hivi wana Yanga, watu tumekopa mikopo. Hela ya riba hatuna, tunakimbia vyumba, tunadaiwa mavyumba watu. Mademu zetu wanatuuzi, hata kutafuta hela uende ukanywe bia hatuna. Kinachotufurahisha ni kuangalia Yanga. Hata kama una TV, hauna hela ya kuangalia Yanga, unasinzia, unaanza kuwaza mpira wa zamani wa Yanga, zile pasi zile. Ile lingula zizikili ile paja lile. Injinia ubaki pale pale usife. Injinia kama ana maradhi, namba hayo maradhi yote Mungu ayanyonya, anipe mimi au mpe babangu. Injinia yani abaki vile vile. Abaki vile vile. Naomba watu wote duniani wafariki, abaki injinia.
Faisal ashatoa Msimbazi.
Atue kule. Ni wa kawaida yule.
Kwa kawaida si namba 10 ile.
Sawa, sasa la nini? Ni wa kawaida hata atue kule. Unafindwa tena kunifunga. No. Wewe.
Sema nyinyi mna jeuri.
Jeuri tuna injinia wetu.
Na hiyo ya jeuri mnaipata wapi?
LC engineer.
Ataondoka sasa hivi.
Ataenda wapi?
Sikule Kigamboni
Aweza atakuwa mara mbili huku na huku. Kwani ubunge si unatumia akili?
Ah, anatumia akili.
Ona narudieni tena.
Mangungu ana tatizo tena, akawafikisha vizuri, abaki pale, na akitoka Simba kitachofuata watakuwa wanapigwa tano.
Kwa abaki kabisa yani. Apewe maua. Eh. Eh. Wanasema yule sio Simba yule.
Na hayo ni maneno. Nakuulizeni swali, Simba imekamata namba ngapi mwaka huu?
Mm. Namba 2.
Haya, mwaka jana ilikuwa namba ngapi?
Namba 3.
Chini ya nani? Ya Mangungu.
Mangu.
Ah, sasa Mangungu ana tatizo, ana tatizo.
Wao wanataka ubingwa.
Hawawezi kumfunga Yanga na ubingwa hawezi kuchukua. Yanga yuko pale.
Ndo aondoke ndo atauchukua.
Yanga dogo, usitake kunibana.
Eh.
Mimi nakwambia Yanga huwezi kuifunga. Yanga ifungwi leo wala kesho.
Eh. Eh.
Mwanangu Rabiat ana miaka 6 sasa hivi.
Eh. Eh.
Mpaka afikishe miaka 65 ndo Simba itanifunga. Narudieni tena. Nandi na Berenasi wanapendana. Siku Nandi na Berenasi wakiachana kwa makofi, mwaka huo huo ndo Simba itanifunga.
Mm. No.
Na wanapendana, sijui kama wataachana. Siko umenielewa?
Mm.
Marehemu Kanumba alikufa, mpaka leo fuvu halijaoza. Siku fuvu likioza na marehemu Kanumba, mwaka huo ndo Simba itanifunga.
Acha masiara.
Mimi nakupa comedy, sio comedy, ni ukweli.
Mm.
Mlima wa Kilimanjaro ukiwa mfupi ndio Simba itanifunga. Huu wote ni comedy na tambatamba ili ni wakele wasajili vyuma.
Acha masiara.
Mtu kama Ateba, Ateba kaja mcheza sasa hivi kanenepa kama Paula Kajala.
Mm.
Kuna mtu mle?
Eh.
Hamna kitu.
Kamara.
Haya, angalia hawa na nini mle?
Mm. Awasi ndo mfungaji bora.
Hakuna cha mfungaji bora hawa.
Eh.
Hawa sasa hivi mwanangu kidedeki zake ana kilo kama JB tu ya kibahati mbaya hiyo.
Mfunga kapewa tuzo pale. Bahati mbaya hiyo.
Haya, angalia Mkwara. Anaema, ana vidonda vya tumbo vinamsumbua.
Mkwala yule mzuri yule. Yule ana vidole wewe, acha yule mchezaji mzuri yule.
Sasa sisi ndio tunajua. Nakwambia mgonjwa yule pale Simba.
Sasa mbona madaktari wa Simba waseme?
Wanashindwa kusema kwa kuwa wataibua yule ana vidonda vya tumbo vinamsumbua na anabusha.
Eh.
Sasa wachezaji wako Yanga.
Mm.
Wachezaji wako Yanga. Djigui Diarra yule.
Mm.
Djigui Diarra na Daka Radi yule.
Ikangalombo.
Nakwambia wachezaji ndio bora konki.
Ikangalombo.
Wa wapi? Si wa Yanga.
Eh.
Sasa haya, nataka kuniambia pale roundabout kuna nani pale katikati namchezesha nani?
Mwamnyeto.
Mwamnyeto anacheza roundabout pale kati.
Pale kati ya Aucho.
Sasa unafikiri huyo ni mchezaji, ni robot ile? Hii ndio Yanga inayotupa raha. Yanga inatukuna, Yanga imetuoa.
Mm. Ndio.
Yanga tu, yani Yanga tunaipenda. Yaani mimi napenda Yanga kuliko hata wazazi wangu.
Yaani Yanga bora kuliko wazazi wako.
Sasa mimi wazazi wangu wamenipa nini?
Sasa bila wazazi wako ungekuwepo.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kipindi wazazi wananizani sijaona na kinacho tuku zote unachokiona ndio kinakupa furaha.
Mm.
Ambacho nahadisiwa akikupi furaha.
Mm.
Mimi Yanga naona utamu wake. Wazazi wananihadisia. Je, baba kama baba sio babangu, naipenda Yanga kuliko babangu.
Ah. Sasa mama wewe umfananishe na Yanga kweli?
Mama sijaongelea mama, mama wa kwanza, naongelea mzee.
Ah, sasa eh. Kwa mzee ni bora kuliko Yanga ni bora kuliko mzee wako.
Kwani mimi na mzee tunapiga mahesabu. Tangu nianze kuishabikia Yanga inazoingia uwanjani zaidi ya milioni 10.
Eh. Eh.
Babangu sijawahi kumpa zaidi ya milioni 10. Sasa niongee uongo eti wewe unaniona?
Ndio.
Ni sasa mtu akikwambia kati ya mama na mpenzi unampenda nani?
Ndio.
Wewe utasema mama ili watu wasikufanyeje? Na kuuliza swali, upigie mpenzi akate mara 6 na umpigie mama yako akate mara 6, roho inauma kwa nani?
Eh. Wewe kwa nani naona?
Mimi nauma kwa mpenzi, lakini mbele ya macho ya watu nitasema roho inaniuma kwa mama, lakini sio kweli. Kwa hiyo mimi Yanga ikifungwa naumia, lakini mbele ya watu wa mama, baba akipigwa fimbo atasema ah, baba ananiumiza, lakini uongo. Narudieni tena.
Mm.
Ukimpigia mpenzi wako simu akakata mara 6, unaompenda acha mada yule mwenyewe.
Mm.
Na ukimpigia mama akakata, ongea ukweli, roho inauma kwa nani?
Mm. Mm.
Ongea ukweli, sio mnafiki.
Eh.
Inauma kwa nani roho?
Kwa mama.
Narudia tena. Una mke wako kabisa uliomuoa, umpigie simu akate mara 6 tena afyonze, na umpigie mama naye afyonze, achana na mimi.
Eh. Eh.
Roho inauma kwa nani?
Roho inauma kwa mama.
No, mbele ya macho hata mimi nitasema mama. Roho inauma kwa mpenzi. Sasa na mimi Yanga ikifungwa naumia. Baba akifungwa jela siumii, lakini mbele ya macho yake nasema baba ananiuma. Na nimeongea kiukweli. Mimi naipenda Yanga kuliko babangu mzazi.
Mm. Kwa hiyo tumalizie sasa, baba yako ni yaani Yanga ni bora kuliko baba yako.
Yanga ni bora kuliko babangu.
Bia yeye ungekuwepo.
Na mimi siyajui.
Eh.
Mimi najua, naangalia utamu.
Mm.
Sio kusema eti baba simpendi, lakini Yanga inacheza hapa, baba naye hapa ana tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Naangalia kwanza Yanga, baba baadaye.
Mm. Hiyo sikufuru hiyo kabisa.
Ah, sio kufuru. Mungu anakuambia unachokiona kifanye.
Mm. Eh.
Ehe. Sio kama umenielewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo naipenda Yanga. Kitu cha kwanza ninachokipenda duniani, wa kwanza ni Mungu, wa pili mamangu.
Mm. Mm.
Ndio nakuja Yanga nafuata baba.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu sio baba.
Mungu, mama, Yanga. Baba wa tatu.
Mimi kajua Yanga wa mwisho.
Ah, wewe Yanga sio wa mwisho. Acha masiara.
Eh.
Yanga naipenda bwana. Kikweli kweli, na sio mimi, tupo wengi.
Mm.
Watu tumekufa, tumeoza kwa Yanga. Na huu utamu anaoleta engineer, nilikuwa naomba shilingi 10,000 yule tembo atolewe, anafanya nini pale?
Mm. Mm. Eh.
Kichukuliwe kitu cha engineer kipachikwe kwenye engineer pachikwe kwenye kichwa.
Mwekundu yule.
Kafanya makubwa engineer.
Kwa Yanga tu.
Sio kwa Yanga, unavyoidhamini Yanga ni dunia. So unaona mpaka mama anafurahi. Mheshimiwa wetu mtukufu mama anayetuletea amani Tanzania. Anabaya mtukufu mama mitano tena. Mama mitano tena. Mheshimiwa Rais mitano tena. Yaani wewe ndio rais bora kuliko marais wote Tanzania. Huyu ndio rais aliyoletwa na Mungu. Unaona yafanya mabarabara, anatia mahela. Nani kama mama? Huyu ni mtukufu anafanya makubwa. Mama mitano tena.
Basi shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.
Haya.